Karibuni sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ muje kujipatia madini mbalimbali na elimu inazohusiana na ufugaji wa sungura wa kisasa. Na siku ya leo nimewaandalieni mada bomba kabisa kwa wale ambao wanasumbuliwa sana na ugonjwa wa ukurutu kwa ajili ya sungura kwa ujumla. Na nilishawahi kuelekeza baadhi ya dawa katika video mbalimbali ambazo zinahusiana na kutibia ugonjwa wa ukurutu. Sasa leo kwa mfugaji ambao unasumbuliwa na ukurutu, nimekuletea dawa kiboko zaidi ya huo ugonjwa wa ukurutu. Tukianza na ugonjwa wenyewe wa ukurutu. Ugonjwa wenyewe wa ukurutu ni ugonjwa ambao unawakumba sana sungura na baadhi ya mifugo mingine kama ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ugonjwa huu kwa upande wa sungura unaathiri sana katika maeneo ya pua, mdomoni, masikioni, pamoja na kwenye macho, pamoja na kwenye miguu. Huu ugonjwa ni ugonjwa ambao anatoka mbamba nyingi, na kama unavyoona hapo katika pua yake hapo anaathirika. Na huu ugonjwa endapo kama mfugaji hautochukua hatua mapema, huu ugonjwa unakuwa mkali zaidi na yanapelekea macho ya sungura yanavimba pia, na yatakuwa yanatoa dalili ya usaa usaa fulani. Na huu ugonjwa ikatokea umemuathiri zaidi sungura, inapelekea paka sungura anashindwa kula kabisa, manake anakosa hamu ya kula na anadhoofika, na mwisho wa siku sungura utamkuta anakufa. Na kuna baadhi ya dawa ambazo naweza nikaanza kuzielekeza hapa. Ukiona shambani kwako kumetokea ugonjwa huu, unaweza pia ukachukua kitunguu swaumu ukakitwanga. Baada ya kukitwanga ukawapakaza maji maji yake ukayapakaza katika hayo maeneo ambayo sungura wako wameathirika. Ila pia unaweza ukatumia hata maji ya mwarobaini ukachukua ukaponda ponda pia au ukachemsha kidogo na ukapakaza katika hayo maeneo ya sungura wako walipoathirika. Na dawa nyingine unaweza ukachukua sanitizer ukawapakaza, baada ya kuumuka lile eneo ukakwangua kwangua kidogo ule ukurutu ukatoka, na baadaye ukampakaza spirit. Baada ya kupaka spirit utawaacha kwa muda wa wiki moja, utaangalia kama bado kuna changamoto zinaendelea, unaweza ukarudia tena kufanya mara ya pili. Na hizi dawa zinatibu vizuri kabisa huu ukurutu endapo kama ukurutu utakuwepo katika hali ya mwanzoni kabisa. Ukiwahi kuugundua, manake huu ugonjwa una changamoto sana. Kuugundua kwa haraka inakuwaga ngumu mpaka uone zile athari zake zinatokeza kwa nje, kwa ndio unaweza ukapata hivyo. Ila pia unaweza ukatumia kwa muda mwingine ukachukua sanitizer, baada ya kumpakaza sanitizer ukakwangua huo ukurutu. Baada ya kuumuka, ukishaumuka unakwangua. Baada ya kukwangua ukachukua mafuta ya nazi. Haya mafuta ya nazi ni tiba moja kubwa sana na nzuri sana. Kwa hiyo ukitibu hii inatoa matokeo yaliokuwa mazuri. Na tunakumbusha kusubscribe, kulike, kushare video zetu katika mitandao mbalimbali ya kijamii ili wenzetu pia wapate elimu hii kwa haraka zaidi. Na leo nimekuja kuzungumzia endapo sasa umeshafanya hizi tiba zote lakini bado unaona ugonjwa bado haujaisha katika shamba lako. Jambo la kwanza, lazima uwasiliane na madaktari wa mifugo. Ukishawasiliana na madaktari wa mifugo, wao watakuja na watakushauri dawa gani iliyokuwa bora na ukatumia. Na leo tutaitumia dawa ya ivermectin. Hii dawa ni nzuri sana, ambayo hii dawa inatibu manake ukurutu kuanzia nje mpaka ndani kabisa ya damu. Manake ukitumia kwa dawa hii utakuwa umeua kabisa huu ugonjwa katika eneo lako la mradi. Manake daktari atakuja, atakuwa anawachoma sindano kama hivi tunavyowachoma sisi hapa. Kwa hiyo ukishawachoma hizi sindano utawaacha kwa muda wa wiki moja. Wiki moja ile ikipita utarudia kwa mara ya pili. Ukisharudia mara ya pili, ugonjwa utakuwa tayari umeshaondoka kabisa katika eneo lako la mradi, na hapo utakuwa kama mfugaji mambo yatakuwa yanaendelea vizuri. Ila kwa wale ambao wanahitaji vitabu vya ufugaji wa sungura, wanaweza katucheki kwa hiyo namba ya simu ya 0623 19 12 38. Na kama una changamoto ya aina yoyote katika ufugaji huu wa sungura, unaweza ukatucheki pia kwa namba hiyo, na sisi tutakusaidia kama mfugaji mwenzetu bila gharama ya aina yoyote ile. Na tunawakumbusha kwa wale ambao bado hawajasubscribe chaneli yetu ya FAM-TZ, tunaomba sapoti yako ya nguvu, kwa sababu tunaamini sapoti yako kwa wewe unavyosubscribe au unavyoshare video zetu na wenzetu wakapata elimu hii kwa muda mfupi na wakiwa wengi, wewe ndio unatupa hamasa kubwa sisi sana, ili tupate kuendelea kuwafundisha na wenzetu wengine ambao wanapenda ufugaji huu wa mnyama sungura na wanataka kuingia katika ufugaji. Tunawashukuru sana kwa wale wote mnaendelea kutupa hizo sapoti zenu. Mwenyezi Mungu awalipe, na tunawakaribisha sana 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 katika chaneli yetu, na tunaendelea kutoa elimu hii kwa kila. Karibuni sana katika chaneli yetu. Asanteni sana sana sana.